Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni hapo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2025. Historia imeandikwa na umma umeshuhudia, ambapo washiriki 20 kutoka mikoa tofauti nchini wameshindana katika mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu nchini Burundi, na mshindi wa kwanza kujinyakulia milioni 10 pesa za Burundi. Mashindano haya yaliyoandaliwa na Frères et Sœurs Musulmans na Kiswahili Halaka, yaliyofanyika katika uwanja mkubwa wa Laidi Buterere jijini Bujumbura, Burundi. Kuisoma imekuwa uzito, basi hata kusikiliza. Amesema Sheikh Ibn Baz, Allah mrehemu, mwenye kuisikiliza Qur'ani ni mshirika wa msomaji katika malipo, kwa kila herufi njema na njema moja ni kwa 10 mfano wake. Fatawa Nuri ala Darbi. Tumehimizwa kuisoma Qur'ani na ni ibada yenye malipo makubwa, na kuisikiliza pia ni ibada. Na haya ni maneno machache yaliyozungumzwa na Mufti wa Burundi Sheikh Nabagabo Salum, ambapo amehimiza na kuwasihi Waislamu wote Burundi waifanye Qur'ani kuwa ndio mwongozo wa maisha yao.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdu shakirin. Walhamdulillahi fi kulli waqtin wa hin. Alhamdulillahi hamdan ala kulli ni'ami. Walhamdulillahi ala hamdi ni'ami. Walhamdulillahi hamdan yaliqu bi rabbi ni'ami. Faya rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Walhamdulillahi ala tajaddud al-afiya wa baqa'u ni'ami. Walhamdulillahi daiban wa abadan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu Allahu al-yaqin. Watukufu wa Islam, viongozi mbalimbali, mashehe wakubwa ambao mmehudhuria, maimamu, majaji ambao mmetumwa na Al-Hikma Foundation kutoka nchi ya Tanzania jirani, waheshimiwa wakina mama, dada zetu, shangazi zetu, waheshimiwa Waislamu, waheshimiwa vijana ambao mmeweza kushiriki katika musabaka huu kwenye mashindano haya, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya habari tofauti, waheshimiwa wote kwa tabaka tofauti tofauti, niwaombe radhi, mnikubalieni watoleeni salamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pili, watukufu wa Islamu, ni furaha kubwa kwa jamii ya Kiislamu nchini Burundi kuweza kuhudhuria mashindano kama haya ambayo yameandaliwa na amedhaminiwa na taasisi tofauti. Mnikubalie kwanza kabisa tuweze kutoa shukrani za dhati kwa nchi yetu ya Burundi na viongozi wa nchi yetu ya Burundi kuweza kutupa nafasi kama hii ya kuweza kuandaa mashindano kama haya.
na alhamdulillah wakatutumia vile vile na baadhi ya wachunga usalama kwa kutaka usalama wetu uwe kamili katika jukwaa hili. Pili, nikubali nitoe shukrani za dhati kwa wanaharakati wa Kiswahili Halaka ambao tumesikia wa kwamba ndo wakubwa katika maandalizi haya. Vile vile tutoe shukrani za dhati kwa Al-Hikma Foundation. Vile vile tutoe shukrani za dhati kwa Agence Kariakoo. Vile vile tutoe shukrani za dhati kwa frères et sœurs musulmans ambao vile vile ni wa organisateur wa msabaka wa mashindano haya. Watukufu wa Islamu, vile vile tunatoa shukrani za dhati kwa washirika wote ambao hatuwezi tukawazungumza wote kwa sababu muda utatuacha. Tumesikia kuna makundi tofauti ya wakina mama yameweza kushiriki katika msabaka kama huu. Watukufu wa Islamu, nasaha moja au mbili kwa jamii yetu ya Kiislamu nchini Burundi. Tunasikia kwamba kuna juhudi tofauti zinafanyika katika vitengo vile vile tofauti. Tunawaombeni Waislamu waweze kujumuisha hizo juhudi zote sehemu moja, itatupa nguvu kubwa. Nikianzia kwa hizi misabakati zinazofanyika, kuna misabaka tofauti tumeisikia imefanyika katika nchi yetu ya Burundi. Kuna mashindano ambayo anawafadhili rasmi na kuna mashindano mengine hayana wafadhili, ni juhudi za watu tofauti tofauti. Tuwaombe tuweze kujaribu kujifunza namna tunaweza tukaweka nguvu zetu kwa pamoja, tufanye msabaka wa nchi ya Burundi, msabaka wa kimataifa, na nafikiri hapo ndo tutaonyesha nguvu zetu kama Waislamu wa Burundi. Pili, watukufu Waislamu, nichukue fursa hii ya kuomba Waislamu wote wa nchi ya Burundi tuweze kushirikiana kusafisha zile dosari dosari ambazo zilikuwa zimevaa jamii yetu ya Kiislamu ambazo hatuwezi tukazitaja hapa. Kuchafua nguo ni vyepesi, lakini kuifua, kuisafisha inachukua muda. Kwa hivyo ni waombe Waislamu wote, jamii yetu ya Kiislamu kuna jengo la Ikulu imeweka mbele, lile ni la Waislamu wote, vile vile waweze kuchangia nguvu zao tofauti tofauti. Tulikuwa tumesimamisha kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na imani ya kwamba katika huyu mwezi wa Shawwal tutakuja vile vile kuanzisha upya. Tuombe Waislamu hivi hivi tunavyoitika vikao kama hivi, tukiitishwa tuweze kuitika, tuonyeshe nguvu zetu, tusafishe jina la jamii yetu ya Kiislamu. Watukufu wa Islamu, kwa kumalizia, nitazungumzia kidogo kuhusu Qur'ani tukufu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani yetu kaipa sifa nyingi ambazo tunaomba kila Muislamu aweze kujitahidi kujua hizi sifa za Qur'ani ili na yeye iweze kumsaidia. Qur'ani hii, kitabu hichi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kimekuja kwa kutaka kituinue. Allah Subhanahu wa Ta'ala kimekuja kwa kutaka atutengenezee maisha yetu, na ndo sababu kakisifu sifa tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala kasifu hii Qur'ani kama ni ruh, ni moyo. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Muhammad, hivyo ndivyo sisi, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, tumekuleteeni wahi ambao unasifika wa kwamba ni ruh, ni moyo. Na mnakumbuka watukufu wa Islamu katika Biblia, Injili, Nabii Isa alayhi salatu wasalam alivyokutana na watu ambao wanaenda kumzika ambaye kafariki, aliwaambiaje? Acheni wafu waende wakamzike mfu mwenzao. Ina maana kuna mtu ambaye alikuwa ameshafariki kifo cha hakiki, na kuna ule mtu ambaye alikuwa, na kuna wale ambao walikuwa wanaenda kumzika. Lakini Mtume Isa alayhi salatu wasalam kazungumza, mwacheni wafu waende kuwazika wafu wenzao. Ina maana mwanadamu anaweza kuwa anatembea juu ya ardhi lakini sio mzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana neno la Mungu. Hana neno la Mungu. Kutokuwa na neno la Mungu wakati mwingine ni ishara ya kwamba wewe ni maiti. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile akaisifu hii Qur'an ya kwamba ni nuru wa dhiya. Alivyozungumza akasema, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadina. Hii Qur'an tumeijalia kuwa ni nuru wa dhiya. Ndio sababu mnaona katika maisha tunaenda tunajikwaa. Unafanya biashara unajikwaa, unafanya kazi unaoa unajikwaa katika ndoa yako, uko mwanadawa katika daa yako unajikwaa, uko shekhe ndio hivyo, uko kiongozi ndio hivyo, unajikwaa katika uongozi. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho haukukitendea haki. Watukufu wa Islamu, hii ni Qur'an, ni mwongozo wa jamii yetu ya Kiislamu, ni mwongozo wa ulimwengu wote. Na kweli dunia haijapata kitabu kamilifu kama kitabu cha Qur'an. Niwahusieni vijana, niwahusieni wakina baba, wakina mama, dada zetu, niwahusieni mashehe ambao wanaifahamu Qur'an zaidi ya wengine, kuweza kuitendea haki hii Qur'an katika kuifundisha, katika kuirejea na kuisoma, na katika kuiweka ndani ya vitendo. Watukufu wa Islam, nikubalieni niweze kufikisha hapa hapa. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Na hivi ndivyo alivyotangazwa mshindi wa kwanza ni Shimo Idirisa.
Mpaka mseme sana. Kina baba mko tayari? Mpaka niwasikie kina baba mko tayari? Kina baba mko tayari? Mshindi wa kwanza Amepata asilimia 97.16. Ni kijana kutoka Cibitoke.
Subiri, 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 subiri. Subiri, subiri. Subiri. Jamani, mna vifua. Mna vifua. Haya, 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 penda, penda, tupe, tupe, tupe.
Ni kijana kutoka Cibitoke. Ni kijana kutoka Cibitoke.
Takbir.
Majina yake ni Shimwe Idrisa Omar.
Takbir.
Takbir! Milioni 10 ndiyo zawadi yake. Ni Shimwe Idrisa Omar anapewa cheti na Mheshimiwa Mufti, anapewa pia cheki ya milioni 10 na Mheshimiwa Mufti, na pia atapewa pesa yake. Mwaka huyu 2025 mshindi wetu ambaye amenyakua nafasi ya kwanza na kujipatia milioni 10 ni kijana Nishimwe Idrisa Omar kutoka Cibitoke. Alikwenda kwenye mashindano ya Hikma Foundation akachukua nafasi ya 5, na sasa nyumbani anachukua nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Anachukua nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Takbir! Ndiye anayechukua milioni 10 Nishimwe Idrisa Omar. Takbir! Kijana huyo, kijana machachari, mwamba kabisa. Kijana huyo ni mwamba kabisa. Allah mhifadhi. Atapewa zawadi zake na Mheshimiwa Mufti na majaji wote wakishirikiana pamoja.
Mwaka jana.
Kijana huyu, kijana ambaye yuko vizuri sana. Kijana Nishimwe Idrisa ndiye mshindi.
Naam, naam. Niko
Jamani, raha sio raha, raha sio raha.
naam, Sheikh Pedaya. Tunaomba kijana wetu huyu atuwakilishe mpaka katika mataifa ya mbali huko.
Masha Allah.
Utakumbuka ni mwaka juzi tu huko Tanzania alitoka ni mshindi wa 5 na akaibuka na milioni dola milioni 5 za Tanzania. Kwa kweli shilingi sio marundi, shilingi milioni 5.
Shilingi kweli.
Kaka, Mungu akubariki.
Jamani, raha sio raha, raha sio raha. Mshindi wetu ni kijana kutoka Cibitoke baada ya Buyenzi, na tukarejea Buterere, tukarudi Cibitoke, tumekwenda Kinama, tumetoka Kinama tunakwenda Cibitoke.
Allahu Akbar. Buyenzi.
Cibitoke. Mshindi wa kwanza kutoka Buyenzi, wa pili akatoka Buterere Rahma Sam, wa tatu akatoka Cibitoke Hassan Bukuru, wa nne akatoka Kinama.
Kwanza ametoka Kibenga, wa kwanza ametoka Kibenga, Almaida ndio alifungua.
Kibenga? Kibenga. Kweli kabisa, Sheikh ananikumbusha mwaka wa kwanza alitoka ni Kibenga Almaida Hakizimana, mwaka wa pili akatoka Buterere Rahma Sam, mwaka wa tatu akatoka Cibitoke ambaye ni Bukuru Hassan, mwaka wa nne akatoka Kinama ambaye ni Daudi Juma, na mwaka wa tano anatoka Cibitoke kijana wetu.
Naam. Takbir.
Allahu Akbar.
Naam, Sheikh Hidaya.
Naam.
Naam, ndugu zangu, nafikiri hapa amekutangazieni na akasema raha si raha. Sasa tumekaa raha, alafu wengine mmeenda kimya kimya. Jamani, tuchangieni juu ya mshindi wa mwaka kesho. Tuchangieni mshindi wa mwaka kesho. Kwa kweli ni nyie ndiye ambaye mnazitoa hizi pesa ambazo mnazoziona kapewa huyu mshindi wetu wa kwanza. Wallahi, Mungu akubarikini, Mungu akuwekeni kila la kheri insha Allah. Naam.
Naam, kuna ndugu zetu pia ni Bambara TV. Bambara TV. Nikimwona ndugu yangu Ibrahim na kipindi chake cha mitaani, maulizo na maswali, ukijibia unapata pesa. Sapoti yenu ni kubwa sana Bambara, Allah akulipeni kheri. Tunakwenda.
Kauli mbiu ni kwamba Mwenyezi Mungu hatuachi, utulivu wa moyo, subira na imani. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa Bambara TV, nami naitwa Ibrahim Ramadhan. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.